Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu watazamaji wa Faidika na Mawaidha popote pale mlipo duniani, amani zake yeye Allahu jalla jalalu na rehma zake na baraka zake ziwe pamoja nanyi. Na namwomba Allahu jalla jalalu atufanye tuwe ni wenye kufaulu katika haya maisha ya dunia na kesho akhira, pepo ndiyo iwe urithi wetu. Na namwomba Allahu jalla jalalu awasamehe wale ambao wametangulia mbele ya haki. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu mtazamaji wa Faidika na Mawaidha, kisa muhimu sana na kisa ambacho chenye mazingatio makubwa kabisa katika maisha yetu. Ndugu yangu katika imani, kulikuwa na mwalimu mmoja wa madrasa. Mwalimu huyo alikuwa akifundisha watoto Qur'an na mambo mengi kuhusiana na Uislamu. Mwalimu yule akawa anafundisha hali ya kuwa akilipwa mshahara ambao hauko satisfied kwake yeye, yani haumtoshelezi kwake yeye. Mwalimu yule akakaa, lakini uvumilivu ukamshinda. Akaamua sasa kuacha kufundisha madrasa kwenda kutafuta kazi ambayo itakayomuingizia kipato, kipato ambacho kitakuwa satisfied kwake yeye na kitaweza kukidhi mahitajio mbalimbali ya familia yake. Mwalimu yule akaacha kufundisha madrasa. Eneo lile madrasa ikawa imekufa tayari, watoto wakawa hawasomi tena Qur'an. Mwalimu yule akaenda kufanya biashara ya kuendesha gari kikenta. Amefanya biashara ile, basi katika ile eneo ambalo ile madrasa iliyokuwepo mwanzo, mzee mmoja akauliza, vipi madrasa mbona haiendelei tena? Akaambiwa ya kuwa mwalimu aliyekuwepo hapa mshahara wake ulikuwa haumtoshelezi, hivyo basi akaamua kwenda kutafuta shughuli nyingine kwa ajili ya kumuingizia kipato. Basi yule mzee akamwambia yule ambaye alikuwa akimuuliza, akamwambia nenda kamuulize analipwa shingapi katika hiyo sehemu ambayo anayofanya kazi, na ikiwa analipwa kiasi fulani, basi mimi nitampa ziada kitu ya pesa fulani. Kama unalipwa 300,000, mimi nitakupa 400,000. Basi bwana yule akatoka akaenda mpaka kwa yule mwalimu wa madrasa na akamuuliza, vipi unalipwa shingapi? Akasema unalipwa kiasi kadhaa. Basi akasema kuna mtu anasema rudi madrasa, ukisharudi madrasa yeye atakulipa ziada hiki ambacho unalipwa. Jamaa akasema kweli? Basi hamna taabu, hii nafanya kwa ajili ya shida, lakini passion yangu mimi ni kufundisha madrasa. Akarudi kufundisha madrasa. Mwezi wa kwanza akapata mshahara, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, akaendelea akapata mshahara, akapata mshahara. Ilipofika time mshahara ule ukasimama. Na kabla hatujafika huko, bwana yule ambaye aliamua kutoa sadaka ile akamwambia yule ambaye, basi hii itakuwa ni siri baina yangu mimi na wewe, yani huyu anayepokea mshahara asijue ni nani anayetoa mshahara. Basi ustadhi yule baada ya kuona mshahara umekatika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, akamfuata akamuuliza, vipi, mbona mshahara naona kimya? Akamuuliza, ulikuwa ukimuona mzee fulani akiuza makaa na ulisikia kuwa amefariki na tukamzika tukamsalia msikitini pamoja hapa? Akasema naam, nilimuona. Akasema yule mzee ambaye alikuwa akiuza makaa, mimi nakwambia siri hii hali ya kuwa yeye alikuwa hataki nikwambie na ameshafariki, haina ubaya nikwambie, basi nakwambia yule mzee alikuwa akiuza makaa, akiuza mkaa, akipanga vifungu vya mkaa, basi mzee huyo ndio alikuwa akifanya yeye kuweka pesa zake kwa ajili ya kukulipa wewe. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, mzee ambaye anauza mkaa ameweza kumlipa mwalimu wa madrasa. Sasa mimi na wewe ambaye tuna pesa za kutosha na siri ya mali anaijua Allahu jalla jalalu, hata ukificha basi yeye Allahu jalla jalalu anajua unacho. Tambua kuwa mali yako haitokufaa chochote ikiwa hujaiwekeza katika dini. Zingatia na ufanyie kazi. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganja.